Basi leo tunaendelea na somo ambalo tulianza kujifunza takriban wiki tatu. Leo ni wiki ya tatu, ambalo lina title ya miguu iliyotiwa uzito. Na leo tutaenda kwenye kipengele kingine ambacho tutaenda kujifunza kwa nini watu wengi katika ulimwengu wa roho wana experience ishara ya kutembea peku. Kwa nini watu wengi wana experience ishara ya kutembea peku? Kuna mtoto wangu mmoja akaniambia, bwana, ujue baba, nimeota ndoto umebeba viatu vingi vipya unawavalisha watu. Nikasema huyu ana madesa yangu, ajui hili ndo la Jumapili hili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo najua tu Roho Mtakatifu alizungumza naye. Kwa hiyo leo tutaenda kujifunza kwa nini katika ulimwengu wa roho kuna ishara ambayo watu wana experience katika maono na katika ndoto kwamba wako peku wanatembea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maana kubwa sana katika ulimwengu wa roho. Sio ndoto zote za kuota huko peku ni mbaya. Inategemea scenario, mazingira uliopo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hata Musa alipopata invitation, Mungu alimwambia vua viatu vyako. Na akamwambia sababu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hapa ni mahali patakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia hapa ni mahali patakatifu. Akamwambia this is holy land. Maana yake wakati mwingine unapopata invitation ya Mungu pia unaweza uka experience maono ya namna hiyo kwamba uko peku. Lakini mazingira yenyewe yanakuwa yanajieleza kwamba hii ni invitation, ni mwaliko, ni asifiwe. Lakini leo tutaenda kujifunza hiyo ishara mojawapo kwa nini watu wengi wana experience hiki kitu katika ulimwengu wa roho na kinamaanisha nini. Bwana Yesu asifiwe. Basi kama una Biblia yako hapo ulipo, unaweza kufungua kitabu cha Nabii Isaya sura ya 20. Tutaenda kusoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 6. Kitabu cha Nabii Isaya. Mungu akubariki, najua umekiona, usije kuwa unatafuta kwenye Agano Jipya. Unasoma neno ukija kanisani tu. Bwana Yesu asifiwe. Tujifunze kusoma neno, tuwe na juhudi katika kusoma neno. Na siku hizi wamerahisisha, hata kama una drive, una shughuli zingine, unaweza kuweka audio. Ina sauti unaisikia ya neno. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kusoma neno kupitia sauti. Haitakiwi kupita siku hata moja bila kusoma neno. Bwana Yesu asifiwe. Ni muhimu sana, neno ndo foundation ya Mkristo, ya believer yoyote. Basi naomba unisomee kitabu cha Nabii Isaya sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 6.
Kitabu cha Isaya sura ya 20 mstari wa kwanza hadi wa 6. Neno la Mungu linasema, katika mwaka ule jemadari yule alipofika Ashdodi, alipotumwa na Sargoni mfalme wa Ashuru, naye alipigana na Ashdodi akautwaa. Wakati huo Bwana alinena kwa kinywa cha Isaya mwana wa Amozi akisema, haya, uvue nguo ya magunia viunoni mwako na viatu vyako miguuni mwako. Naye akafanya hivyo, akaenda uchi, miguu yake haina viatu. Bwana akasema, kama vile mtumishi wangu Isaya anavyokwenda uchi hana viatu, awe ishara na ajabu kwa muda wa miaka mitatu juu ya Misri na juu ya Kushi. Vivyo hivyo mfalme wa Ashuru atawachukua uchi wafungwa wa Misri na watu wa Kushi waliohamishwa, watoto kwa wazee hawana viatu, matako yao wazi, Misri iaibishwe. Nao watafadhaika na kuona haya kwa ajili ya Kushi, matumaini yao, na Misri utukufu wao. Na mwenyeji wa nchi ya pwani atasema katika siku hiyo, angalia, haya ndiyo yaliyowapata watu wale tulio watumaini, Ambao tuliwakimbilia watuokoe na mfalme wa Ashuru, na sisi je, twawezaje kupona?
Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu alipofika pale matako wazi akaogopa kusoma. Sino neno lilipoandikwa. Akasita kwanza. Akasema hiki kitu gani? Ndio imeandikwa hivyo, matako wazi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii story inatuelezea story ya kuna mfalme wa Ashuru. Huyu mfalme wa Ashuru alimtuma jemedari mmoja ambaye mfalme wa Ashuru alikuwa anaitwa Sargon. Alimtuma jemedari mmoja, wakaenda kufanya vita na sehemu moja inaitwa Ashdodi. Hiyo sehemu ilikuwa ni mji wa Wafilisti. Na hao Wafilisti kilichosababisha waingie kwenye vita na Waashuru kwa sababu walikuwa chini ya utawala wa Ashuru, lakini baadaye wakaasi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi stori yetu ya kujifunza leo haipo katika hiyo sehemu. Sisi kuna sehemu nyingine ambayo tunaenda kujifunza. Wana wa Israeli walikuwa na vita kinyume na Waashuru. Na walipokuwa na vita kinyume na Waashuru, katika hiyo vita hawakumtegemea Mungu. Walikuwa wanategemea Misri na Kush. Walikuwa wanategemea mataifa mawili. Kwa hiyo kitu ambacho Mungu alikifanya, alianza kwanza kushughulika na yale mataifa ambayo Waisraeli wanategemea bila kumtegemea Mungu. Ndio maana hapo amesema wakawafanya kuwa utukufu wao. Wakiangalia vita kinyume na Waashuru, wanawaona wa Misri, wanawaona Wakushi, ila hawamuoni Mungu. Kwa kuna kitu ambacho lazima tuanze kujifunza. Chochote ambacho utakitegemea bila kumtegemea Mungu, Mungu mwenyewe atahusika katika kukiondoa. Ndio maana kuna wengine, kuna watu ulikuwa unawategemea unashangaa ghafla hawakusaidii. Kuna wengine, kuna position ulikuwa unategemea ghafla umeondolewa kwenye hiyo position. Wakati mwingine chochote ambacho kinachukua utukufu wa Mungu ni lazima Mungu akiondoe katika maisha yako. Utapofika level ya kutokuwa na tumaini jingine zaidi ya Mungu, ndio utapoanza kumuona Mungu. Ndio maana kuna wengine ikitokea changamoto ya fedha, kabla hujamwomba Roho Mtakatifu, kuna picha yako ya mjomba inakuja. Kuna picha ya rafiki yako fulani ana fedha inakuja. Na unavyoomba hizo fedha unashangaa wanaishia kukudharau, hawakupi hizo fedha. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu akiangalia katika ulimwengu wa roho umewafanya kuwa tegemeo lako. Ndio kilichotokea kwa mataifa haya mawili, Misri na Ethiopia. Kwa hiyo Misri na Ethiopia wakawa wanakula kipigo bila wenyewe kujua sababu ni ipi. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu walisimama kwenye nafasi ya kujitwalia utukufu wa Mungu. Sasa lugha iliyokuwa inatumika hapa ni lugha ya kinabii. Ni lazima uweze kuelewa the spiritual language ambayo inatumika hapa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba unisomee mstari wa pili.
Mstari wa pili. Wakati huo Bwana alinena kwa kinywa cha Isaya mwana wa Amozi akisema, haya, uvue nguo ya magunia viunoni mwako na viatu vyako miguuni mwako.
Sikiliza, haya ni maelekezo ambayo Mungu anatoa kwa nabii. Nakumbuka huyu nabii Isaya ni nabii wa taifa la Israeli, na maagizo anayotoa ni maagizo ambayo yanafanyika kwa ishara. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho, ili uweze kuelewa lugha ya kimungu, unatakiwa kuelewa ishara ambazo Mungu anazitumia. Usipoelewa ishara ambazo Mungu anazitumia, trust me, kuna sehemu utapishana majira yako. The spiritual world is the world of signs and symbols. Ndio maana watu wengi waliofanikiwa kwenye maisha ya kiroho na kimwili ni wale ambao wanaweza kufafanua ishara za kimungu na ishara za upande wa nguvu za giza.
Na ishara mara nyingi zinatangulia kabla ya tukio. Ndio maana wengi wenu kabla haijatokea ajali kuna ishara ambayo Mungu alikupa. Kabla halijatokea anguko kwenye biashara kuna ishara ambayo Mungu alikupa. Kabla hajatokea disappointment kwenye mahusiano kuna ishara ambayo ilitangulia. Inaweza ikawa ni ishara ya upande wa nguvu za giza au ni ishara ya upande wa Mungu. Kwa hiyo trust me, hauwezi kuepuka kitu kinachoitwa ishara katika ulimwengu wa roho, kwa sababu ndo lugha ambayo Mungu anaitumia kuwasiliana na watu. Nitakutolea tu mfano mfupi. Kuna watu wawili, mkuu wa waokaji na mkuu wa wanyweshaji, walikuwa wamefungwa gerezani, wakapata ndoto wote wawili. Walipopata ndoto wakawa wamefadhaika. Yusufu akawafuata akasema, mbona nyuso zenu zimefadhaika? Wakamwambia tumeota ndoto. Akamwambia nisimulie. Mkuu wa wanyweshaji akamwambia, nimeota ndoto, mzabibu umetokeza mbele yangu, na huo mzabibu ukachipua matawi matatu, na nikauona huo mzabibu unataka kuchipua mizabibu. Anasema na mimi nikaonekana nina kikombe mkononi mwangu, nikakamua ile mizabibu nikampa Farao mkononi mwake. Sasa sikiliza tafsiri ya Yusufu. Yusufu anasema yale matawi matatu ni siku tatu. Unaweza kujuaje kama matawi matatu ni siku tatu usipojua ishara? You cannot understand. Unaweza ukajua unatakiwa kwenda Dodoma kulima mizabibu. Anasema sasa wakati wa kulima mizabibu imefika. Mimi nilipokuwa naanza utumishi nikapata maono wakati naomba, nimeshika mbegu na ile niliposhika mbegu nikaenda kuipanda. Sasa nikajua hii mbegu kwamba nitalima kweli kweli, na hiyo mbegu ndio shika ni mbegu ya mahindi. Nikasema yani hapa Mungu yuko wazi kabisa hapa. Nikaenda kwa babangu wa kiroho akacheka sana. Akasema ha ha ha. Akacheka akaniambia hiyo mbegu ni neno la Mungu ambalo Mungu atakutumia kupanda kwenye maisha ya watu. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho you must understand the language of signs in the realm of the spirit. Ukitaka kufanikiwa kwenye maisha ya kiroho ni lazima uwekeze kwenye kuzijua ishara, na utazijuaje? Kupitia kusoma neno la Mungu. Ishara zote zinazotumika zinatoka katika neno. Kwa hiyo Yusufu akati anafasiri ile ndoto akamwambia matawi matatu ni siku tatu. Aya, kuna ile ndoto aliota Farao. Aliota kuna ng'ombe 7 walionona na ng'ombe 7 waliokonda. Saleza akajua labda kuna nani inatakiwa alishe ng'ombe vizuri. Lakini anakuja Yusufu anamwambia wale ng'ombe ni miaka. Miaka ya shibe na miaka ya njaa. Can you understand? Na hiki kitu ambacho Roho Mtakatifu anakizungumza kila mtu, Mungu ameshaizungumza naye kwa ishara. Na kuna sehemu ulikwama kwa sababu haukuelewa ishara ambazo Mungu anazitumia. Kuna mtu mmoja ambaye alikuwa ni nabii kwenye Matendo, anaitwa Agabo. Alipomwona Paulo akachukua mshipi wa Paulo, akajifunga mkononi na miguuni. Akamwambia, mtu mwenye mshipi huu atatiwa mikononi na Wayahudi wa Yerusalemu, nao watamtia kwenye mikono ya mataifa. Ishara alikuwa anazionyesha. Lakini Paulo akasema na iwe, bora nife lakini naenda. Na kweli walimtia mikononi Wayahudi. Kwa katika ulimwengu wa roho nilikuwa upate maarifa ya kwamba unahitaji kupanua wigo wako kuzijua ishara za kimungu. Na hata nguvu za giza kabla hawajaharibu chochote katika maisha yako wanatanguliza ishara. Kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia yeye kabla vitu havijaanza kuharibika linaanza gari. Ananua shock up zote zinaharibika tena. Mara engine imenoki, mara nini, ikianza tu kuharibika gari vitu vyake vyote vinaharibika. Manake katika ulimwengu wa roho haikuwa kuharibika gari, ilikuwa ni ishara ambayo katika ulimwengu wa roho inaendelea. Angeweza kuinterpret ishara ambayo anaiona, angeweza kuishinda ile vita. Mwingine Kabla vitu vyake havijaanza kuharibika lazima avunje glass. Lazima avunje glass. Pa, glass imepasuka. Sema. Alafu anasema mwenye Mungu wangu nimekwisha. Ikivunjikaga hii lazima kuna mambo yanatokea. Kwa the spiritual language is the language of signs. Ndio maana yule mfalme akuta mene mene tekeli na pelesi is a sign in the realm of the spirit. Lakini kwa Mungu ni language ambayo anatumia kuzungumza na wanadamu. Sasa akamwambia Isaya, akamwambia vua nguo ya magunia viunoni mwako. Isaya alikuwa amevaa nguo ya magunia. Ile nguo aliyokuwa amevaa Isaya alikuwa ameivaa kwa ajili ya maombolezo. Kwa hiyo ile nguo inajieleza season ambayo Isaya na nchi ya Israeli wanapitia. Na ni kwa sababu gani alikuwa katika hayo maombolezo? Kwa sababu mfalme Azia alikuwa amekataa kumwabudu Mungu wa kweli. Kwa hiyo kumbe wakati mwingine kuna ishara ambazo zinaweza zikaja kama mavazi katika ulimwengu wa roho. Na ukiziona hiyo ishara sio mavazi, ni lugha Mungu anawasiliana na wewe. Kwa hiyo Isaya alipokuwa amevaa mavazi ya gunia ilikuwa ni lugha katika ulimwengu wa roho kwamba Isaya anapitia season ya maombolezo. Alafu kitu kingine anamwambia vua viatu vyako. Sasa hapa ndo tunataka tujifunze namna ishara zinavyofanya kazi katika ulimwengu wa roho. Naomba unisomee mstari unaofuata, mstari wa 3.
Mstari wa 3. Naye akafanya hivyo, akaenda uchi, miguu yake haina viatu. Bwana akasema, kama vile mtumishi wangu Isaya anavyokwenda uchi, hana viatu, awe ishara na ajabu kwa muda wa miaka 3 juu ya Misri na juu ya Kushi.
Ndio unaweza ukaimagine, unaweza ukapenda sana calling ya prophetic, lakini ukipewa maelekezo kama Isaya unaweza kufanya. Mungu akamwambia Isaya, sikiliza, vua nguo za gunia viunoni mwako, vua viatu vyako. Alafu Isaya anaendelea kusikiliza. Alafu Mungu anamwambia Isaya, tembea kwenye mitaa. Na nilivyokuwa nasoma, Isaya hakuwa naked kabisa, ila alibakiwa na kitu kama chupi, na miguuni mwake alikuwa hana viatu. Na neno la Mungu linasema anatakiwa kufanya hivyo kwa miaka 3. Utapokuwa unaomba anointing ya kwamba Mungu nifanye kama Isaya, are you ready kupokea maelekezo kama Isaya aliyopokea? Nakumbuka Isaya toka ameitwa mpaka ili agizo linakuja ilikuwa imepita miaka 30. Alikuwa ni mtu mzima. Manake watu waliokuwa wanamuona wanasema this prophet is mad. Huyu nabii kachanganyikiwa, hana akili vizuri. Ndio maana kuna watu wako vizuri kwenye mambo ya kiroho, kuna vitu akifanya unaweza kusema amechanganyikiwa, lakini wenyewe wanajua kitu ambacho Mungu amezungumza nao. Isaya akaanza kutembea uchi. Sasa sijui alimwambia aende masokoni, inatakiwa uende sehemu ina watu, ukisema unaenda kujificha, unaambiwa tembea uchi, unaenda kujificha. Anatakiwa aende masokoni, inatakiwa aende kwenye mikutano, naye Isaya yupo kwenye mikutano, watu wanaanza kumwangalia Isaya shida gani? Lakini katika ulimwengu wa roho neno la Mungu linasema ishara, Isaya alikuwa ishara. Maana yake katika ulimwengu wa roho Mungu alikuwa anawasiliana na mataifa kupitia Isaya. Alikuwa anawasiliana na taifa la Misri kupitia Isaya. Alikuwa anawasiliana na taifa la Kushi kupitia Isaya. Alikuwa anawasiliana na wana wa Israeli kupitia Isaya. Kwa mtu ambaye ana uwezo wa kiroho akianza kumwangalia Isaya vitu anavyovifanya, amuoni Isaya kama kituko, ila kuna ujumbe ambao anaweza kuobserve na kuupata kupitia Isaya.
Isaya ni ishara ambayo Mungu anacommunicate na watu. Kwa hiyo sasa tunaanza kuona kwamba Mungu akitaka kuwasiliana na mtu, wakati mwingine hatumii lugha ya kawaida. Anatumia ishara katika ulimwengu wa roho. Na ishara ambazo zilitumika hapa zilikuwa ishara mbili. Ishara ya kwanza ni nakedness, Isaya kutembea uchi. Ishara ya pili ni Isaya kutembea miguu peku. Kwa ukiwa unasoma hili neno kwenye hii sehemu, fahamu kabisa hii hali aliyokuwa anapitia Isaya ilikuwa ni lugha katika ulimwengu wa roho. Na hiyo lugha katika ulimwengu wa roho, Mungu alikuwa anataka kuwasiliana na Misri, alikuwa anataka kuwasiliana na Kushi, alikuwa anataka kuwasiliana na wana wa Israeli ili waelewe kitu ambacho ataenda kukifanya miaka mitatu ijayo. Ndio maana nimekuambia vitu vingi kabla havijatokea katika maisha yako, kinachotangulia cha kwanza inatangulia ishara. Inaweza ikawa katika ulimwengu wa mwili au katika ulimwengu wa roho. Hakuna kinachotokea bahati mbaya. Inatangulia kwanza ishara. Ikitangulia ishara, kuna tukio ambalo linafuata mwilini. Kuna tukio ambalo linafuata mwilini. Kwa hiyo ni lazima uweze kuinterpret ishara ambazo Mungu anapenda kuzitoa katika ulimwengu wa roho. Na leo sisi tutajikita sana kujifunza ishara ya kutembea miguu peku katika ulimwengu wa roho inamaanisha nini. Kitu cha kwanza ambacho nataka ukifahamu, nakedness, uchi ni ishara ya aibu katika ulimwengu wa roho. The spirit of reproach, mara nyingi roho ya aibu ina tabia ya kuja na ishara ya mtu kuonekana uchi katika ulimwengu wa roho. Na hawa watu ambao wana experience ishara za namna hii wapo makundi mawili. Kundi la kwanza ni watu ambao tayari hiyo aibu imeanza katika maisha yao. Lakini kundi la pili ni watu ambao wanapewa warning juu ya aibu ambayo itaenda kutokea mbele yao. Kumbuka hawa wa Misri, wa Kushi na wana wa Israeli walikuwa wanapewa ishara ambayo itaenda kutokea miaka mitatu ijayo. Ndio maana Paulo akasema, je, ni nini ambacho kinatenga na upendo wa Kristo? Akasema, je, ni njaa? Kumbe njaa mtu mwingine akipata wakati mwingine anaweza asimpende Kristo. Njaa ikizidi, Mungu akupe hela kwa jina la Yesu. Hiyo amen haitoshi. Mungu akupe hela kwa jina la Yesu. Nakataa njaa kwako kwa jina la Yesu. Paulo anaeleza vitu ambavyo vinaweza vikamtenga mtu na upendo wa Kristo. Anasema cha kwanza ni njaa, cha pili ni upanga. Ikitokea vita, mtu anaambiwa tunakukata kichwa. Kubali Yesu au mkane Yesu, tusikukate kichwa. Wengi hapo atasema Bwana, mimi naomba tu kwa leo Yesu nisamee. Watasema kwa leo, kwa leo Yesu nisamee, kesho nitaomba rehema. Lakini kingine anasema au ni uchi. Alikuwa anazungumza roho ya aibu ina tabia ya kumtenga mtu na upendo wa Kristo. Aibu ikitengenezwa, kuna namna ambayo utaona upendo wa Kristo haupo ndani yako. Utaona kabisa Kristo hayupo na wewe. Na wao kitu wanachokitafuta wakitengeneza aibu, wanatafuta mahusiano yako na Kristo. Kwa hiyo ishara ya kwanza ambayo tunaiona ni nakedness. Nakedness ni ishara ya aibu ambayo inatokea au inaenda kutokea katika maisha ya mtu.
Na hizi ishara zinaweza kutoka katika source mbili, katika vyanzo viwili. Vyanzo vya kwanza, chanzo cha kwanza inaweza kutoka kwa Mungu. Chanzo cha pili inaweza kutoka upande wa nguvu za giza. Hao wa Misri na Wakushi na wana wa Israeli, hii ishara haikutoka kwa nguvu za giza, itoka kwa Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kila mtu hapo siri yake. Kuna sehemu unafika kwenye mkutano kule unajifunika na mikono, watu wanakushangaa. Alafu wanaita watu unaokuheshimu ndio wanakuangalia. Unapata tabu kweli kweli. Ukiamka unasema, Mungu akupe ni ndoto, afadhali. Kumbe katika ulimwengu wa roho kuna kitu cha aibu anakipitisha. Na hii ndio spirit ambayo inawatesa believers wengi. Na adui anajua kabisa akiweka aibu katika maisha yako, anajua utakuwa huna ujasiri wa kusimulia matendo ya Yesu, matendo ya Kristo. Watu wakisema Bwana Yesu asifiwe, unaitikia amina ndani, amina. Lakini ishara ya pili anasema vua viatu vyako, tembea peku. Maana kumbe ishara ya mtu kutembea peku, maana mojawapo, sijasema kwamba ina maana moja tu, inategemeana umeota nini, inategemeana maono uliyoyaona. Ndio maana mwanzoni nimesema kwa habari ya Musa. Musa ilikuwa ni encounter. Sio maono yote ambayo unaona unavua viatu ni mabaya. Mengine ni Mungu anakukaribisha kwenye dimension, kwenye uwepo wake. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwa sababu mtumishi alisema nikiota tu niko peku nianze kukemea. Inategemeana hayo maono umeonaje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ishara nyingine ya kutembea peku nayo ni ishara ya aibu katika maisha ya mtu. Ndio maana neno la Mungu linasema, naomba nisomee huo mstari
Mstari wa tatu.
wa pili, wa tatu.
Mstari wa 3. Naye akafanya hivyo, akaenda uchi, miguu yake haina viatu. Bwana akasema, kama vile mtumishi wangu Isaya anavyokwenda uchi, hana viatu, awe ishara na ajabu kwa muda wa miaka 3 juu ya Misri na juu ya Kushi.
Naomba nisomee mstari unaofuata.
Mstari wa 4. Vivyo hivyo mfalme wa Ashuru atawachukua uchi wafungwa wa Misri na watu wa Kushi waliohamishwa, watoto kwa wazee, hawana viatu, matako yao wazi. Misri iaibishwe.
Umeona? Maana yake katika ulimwengu wa roho kulikuwa kuna aibu ambayo inaenda kutokea katika nchi ya Misri. Inahitaji mtu mmoja ambaye ataelewa kitu ambacho kinaenda kutokea katika nchi, ambaye atafasiri zile ishara, na katika hiki kipindi cha miaka mitatu atafanya matengenezo na Mungu ili ile jambo baya lisitokee. Lakini katika nchi ya Misri hakutokea hata mtu mmoja aliyeelewa zile ishara. Katika ulimwengu wa roho, wachawi na mizimu wanapenda kutumia ishara. Kile wanachokuonesha ndicho kinaakisi kile ambacho kitakutokea. Maana mtu kutembea uchi, mtu kutembea peku sio jambo la kawaida. Kwa hiyo wanakupa ishara ya kwamba maisha yako kuna kitu tunakitengeneza katika ulimwengu wa roho, na kitachoenda kutokea kinafanana na hiki. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu anasema kama mtumishi wangu Isaya alivyotembea uchi na miguu yake bila viatu, ndivyo itavyoenda kutokea katika nchi ya Misri. Aibu itakuwa juu yao. Spirit ya aibu mara nyingi inatumia ishara ya mtu kutembea peku.
Na mazingira ambayo unatembea peku yatakuwa ni mazingira ambayo sio mazuri. Unajikuta uko chooni, uko peku. Hatuwezi kusema hiyo ni encounter. Mungu amekuitia chooni. Unaweza kusema I receive chooni. Hapana. Mwingine anaweza akaona ishara anatembea peku juu ya miba. Mwingine anaweza kaona ishara anatembea peku juu ya mawe yaliyochongoka. Maana yake hiyo ni sample, ni mifano ambayo nimekupa. Hizo ni ishara. Wakati hiyo ishara inapotokea unaweza ukawa salama kabisa. Lakini katika ulimwengu wa roho kuna kitu ambacho wanakitengeneza. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho wachawi wana tabia ya kutuma ishara kabla hawajafanya jambo. Watu wengi wanaofanikiwa vita ya kiroho ni wale watu ambao wanaweza kufasiri ishara na kujua namna kuzitengua ishara kabla hazijatokea, kabla tukio halijakamilika. Wana uwezo wa kuomba wakaitengua ile ishara kabla tukio halijakamilika. Roho Mtakatifu ni mwaminifu, atakuwa anakukumbusha hata kama ilitokea mwaka juzi. Ni siri yako mwenyewe kinachoendelea katika ulimwengu wa roho. Unakumbuka vizuri. Mizimu ina tabia ya kutumia ishara katika ulimwengu wa roho. Sasa anatueleza vizuri nini huwa kinatokea mtu anapokuwa anaota au anaona maono yuko peku. Naomba ulisomee mstari wa 4 taratibu.
Mstari wa 4. Vivyo hivyo mfalme wa Ashuru atawachukua uchi wafungwa wa Misri na watu wa Kushi waliohamishwa, watoto kwa wazee, hawana viatu, matako yao wazi, Misri iaibishwe.
Umeona? Maana yake kitu cha kwanza ambacho naelezwa, kuna nguvu nyingine ambayo katika ulimwengu wa roho itaitawala Misri. Kuna nguvu nyingine katika ulimwengu wa roho ambayo itaitawala Misri, ambayo itaitawala Kush. Na hii nguvu inaelezwa kama mfalme wa Ashuru. Maana yake popote panapokuwa na ishara za namna hii, kunakuwa kuna kiti cha utawala katika ulimwengu wa roho ambacho kinaakisi kwamba kina nguvu ya utawala juu ya maisha yako. Kwa maana yake mpaka wanafanikiwa kuleta hizi ishara, maana yake kuna kiti cha utawala katika ulimwengu wa roho ambacho kinatawala destiny yako. Ndio maana kina uwezo wa kuaccess na kuleta hizi ishara katika ulimwengu wa roho. Kwa Misri na Kushi hata wangejitahidi kufanya nini, katika ulimwengu wa roho wamewekwa chini ya utawala wa kiti cha kifalme cha Waashuru. Sasa mimi sijaelewa kiti ambacho kimewekwa juu yako ni kiti gani? Ni kiti cha mizimu, kiti cha kichawi au kiti cha kiganga ambacho kinaamua, kinasema katika hii season huyu lazima apitie aibu hii. Wanaona kabisa unakaribia kuvuka, wanaona kabisa unakaribia kuona matokeo, alafu ghafla kabla hujaona yale matokeo wanaileta ile ishara katika ulimwengu wa roho. Na unashangaa hata ukiomba vipi, unashangaa ile ishara inaanza kutimia katika ulimwengu wa mwili. Kuna mtu mmoja anasema kuna ndoto huwa inajirudia, anaota yuko uchi, afu akiwa yuko uchi watu wamekusanyika wanamshangaa kweli kweli, afu hao watu waongee kitu, wanamwangalia tu, wanamwangalia tu, wanaitana njoeni, njoeni. Anasema baada ya kuota hiyo ndoto, madeni yatayokuja sio ya kawaida. Manake katika ulimwengu wa roho kulikuwa kuna ishara ya aibu katika eneo la uchumi ambayo inatengenezwa. Anasema mtumishi wa Mungu, hata nikijitahidi kupangua ya madeni siwezi. Na anasema hii ndoto huwa inakuja miezi mitatu kabla au miezi minne kabla, na ikiisha tokea tu ndoto, madeni yanaanza. Mwingine akasema, mtumishi wa Mungu, mimi huwa naota ndoto, simu yangu inapokea message za madeni, mara Tala, mara branch, mara nini, mara nini. Yeye anasema nini, nakuwa niko busy, watu wanasema lipa madeni yetu, lipa madeni yetu. Watu wanafahamu application zote za madeni. Na declare kuanzia sasa kwa jina la Yesu, madeni sio sehemu yako. I declare in the mighty name of Jesus, nakataa madeni kwako katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa ya kwamba wewe utakopesha, hautakopa. Kuanzia sasa nenda kakopeshe. Mungu akakupe fedha nyingi, nenda kakopeshe. Ninakataa utumwa kwa njia ya madeni kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kuna rafiki yangu mmoja hadi alikuwa anajificha. Anakuja kujificha kwangu, sijui. Alikuwa anaita roho ya madeni, anambia shindwa kwa jina la Yesu. Madeni anakimbia anakuja kujifichia kwangu. Na nilikuwa sijaokoka, nilikuwa sijui. Nikaona mbona madeni yanaanza kuninyemelea. Yaani huyu jamaa sehemu ya kujificha mbona ni kwangu tu. Kuna ishara kabla sijaokoka walikuwa wanaileta. Yaani wataleta ishara na kunywa Hennessy. Nimeagiza toti, niko hadi pale kwenye kiti nazunguka juu hivi. Yaani baada hapo nafungulia bomba. Yaani ndo bomba limefunguliwa. Hey. Kwa hiyo naelewa anachokizungumza. Naelewa kinachokizungumza. Niko pale nimeagiza. Alafu nilipookoka napo akaanza kuniletea nikasema wananitania hao. Ngojea niingie. Nikaenda kumwambia Pastor John, akacheka, akaniambia mwanangu komaa. Nikakomaa mpaka wakaacha. Wane walikuwa wanaleta, wakileta kuna kiu inakuja sio kawaida. Kumbe wanazungumza na mimi, bwana lazima tunaleta hili jambo. Tuna jambo letu. Sasa wewe sijui wanaleta nini. Mimi nimejitolea mfano, anasema upasa anapenda kutolea mfano watu wengine, na mimi mwenyewe nimejitolea. Walikuwa wananiletea Hennessy. Sasa sijui ndio walikuwa wanajua hii ndio yenyewe hii. Maana ukijivuruga ile glass tatu unavurugika kweli kweli. Wasema huyu ngojea tumletee hii. Unaamka asubuhi una buku mbili unasema ela nimemwaga wapi jamani? Yaani kutoka 300,000 mpaka 2,000. Unasema naacha sirudi tena, jioni unaenda tena. Shetani mbaya sana. Na declare kwa mtu mmoja, addiction yoyote na kata kiu kwa jina la Yesu Kristo. Nakataa kila addiction kwa jina la Yesu Kristo. Addiction sio sehemu yako. Ninakata kila kiu ya kipepo wanaoweka ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Na wengine utatoka hapa utaona ukiona bia tu unasikia kichefuchefu. Tayari hiyo imeshakubali hiyo. Na wengine ni mtu yani wa karibu yako unatamani aache. Hii declaration inaenda hadi kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kama niliweza kuvuka maana yake Mungu amenipa hicho kitu kwa ajili ya kuvusha watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Japokuwa haikuwa rahisi. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho kinaonyeshwa katika ulimwengu wa roho ni kwamba kuna kiti cha utawala ambacho kipo juu ya huyo mtu, kinaamua pitishe aibu ya namna gani katika majira gani. Kila inavyokuja aibu, kumbuka kuna inuko lako. Kwa hiyo wanachotengeneza, wanatengeneza kinyume chake, wanatengeneza kupitia aibu. Kuna mtu mmoja akawa ananiambia, mtumishi wa Mungu, yani sisi kwetu wote lazima watu wafe na HIV. Na anasema wengi ukiwafuata waliokufa kwa HIV kuna ishara ambazo wanakuwa wameanza kuziona kabla ile gonjwa halijatokea kwao. Na baada ya hizi ishara ghafla hao watu wanatumbukia kwenye hilo gonjwa. Maana sio gonjwa la kawaida, ni gonjwa ambalo ndani yake limebeba aibu. Naomba nisomee mstari wa 4 kitu kingine.
Mstari wa 4. Na watu wa Kushi waliohamishwa, watoto kwa wazee, hawana viatu.
Naomba nisomee hapo mwanzo hapo juu.
Wafungwa.
Vivyo hivyo mfalme wa Ashuru atawachukua uchi wafungwa wa Misri na watu wa Kushi.
Umeona? Wafungwa wa Misri na watu wa Kushi. Maana yake katika ulimwengu wa roho ukiona una experience ndoto za kuwa peku, una experience maono ya kuwa peku, una experience ndoto za kuwa uchi, maana yake katika ulimwengu wa roho umewekwa mateka. Umewekwa mateka. Kuna nguvu nyingine ambayo sio nguvu ya Mungu imekuweka mateka. Katika zamani, katika mila na desturi za Wayahudi, wafungwa walikuwa wakikamatwa, wanavuliwa nguo, wanavuliwa na viatu, wanaambiwa watembee peku, watembee uchi. Kwa hiyo hiyo ni ishara ya kwamba kuna eneo ambalo katika ulimwengu wa roho umewekwa mateka ndani ya gereza, na ipo nguvu ambayo inatawala hilo gereza ambalo limekukamata. Na mara nyingi hizi nguvu za giza zina tabia ya kujificha. Zinaweza zikajificha kwenye sura za watu, zinaweza zikajificha kwenye mazingira. Unaweza ukamwota mtu mzuri sana, ukaona maono ya mtu mzuri, lakini wakatumia sura yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo adui akitaka atengeneze aibu, anacheza na miguu ya mtu katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kuna aibu ambayo ilikuwa inakuja, na ile aibu ilikuwa inaenda mpaka kwenye generation, aishi kwenye kizazi cha kwanza. Ndio maana nasema wakubwa kwa watoto. Maana yake kitu ambacho kilikuwa kinatokea kwa wakubwa kinaenda mpaka kwa watoto. Maana yake aibu usiposhughulika nayo ina tabia ya kurithishwa. Ndio maana unaweza ukashangaa kuna maisha fulani ambayo mama aliyaishi, unashangaa ghafla ulikuwa uyapendi na unapitia hapo hapo. Unashangaa kuna maisha fulani ambayo baba alikuwa anaishi, ulikuwa uyapendi, ghafla na unapitia aibu ile ile. Kwa sababu gani? Kwa sababu kitu cha aibu kina tabia ya kupitishwa kwenye generation. Ndio maana neno la Mungu alijataja wakubwa tu, limesema wakubwa na watoto. Na kumbuka, watoto ni watu wasio na hatia, watu wasioelewa chochote, hawaelewi maana ya dhambi, hawaelewi nini. Lakini ile aibu inayotakiwa kuwa juu ya wakubwa imeenda mpaka kwa watoto. Kwa hiyo aibu is something generational. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kushughulika na aibu, hakikisha unashughulika nayo vizuri. Na hii aibu anaweza usitengeneze kwenye mazingira yote. Unaweza ukashangaa kwenye kaeneo kadogo tu. Kuna mtu mmoja rafiki zake walikuwa wanamcheka. Yaani jamaa ana kila kitu, ana magari, ana nyumba, lakini kila mdada anamkataa. Na wanaambiana huyu, wewe, wanakimbia. Hey, wote wanakimbia. Haelewi shida nini? Anasema anataka aoe, inashindikana. Yaani wadada wote wanamkimbia. Ana kazi nzuri, ana magari, ana biashara, ana nyumba, amefanikiwa, lakini kila mdada anayemapproach wanamkataa. Na wasio wanamkataa kidogo, wanamkataa kwa ugomvi. Si wajua wadada kukataa. Kuna maneno anatupa. Wewe umenionaje kwanza? Mimi naendana na wewe? Wadada Mungu anawaona. Kwa hiyo jamaa akafika umri wa miaka 50 bado hajaoa. Anasema nimepambana kwenye maombi, nimepambana kwenye mifungo, mtumishi wa Mungu, hili swala nimenyoosha mikono. Kuja kuombewa, wanasema huyu tulimtengenezea kitu cha aibu kwenye eneo la ndoa. Anatakiwa kukaa kwenye aibu mpaka anakufa, hatakiwi kuoa. Kuna bibi mwingine nimwombea, alikuwa ni mtu mzima na miaka 60.
Eti wananiambia, nikashangaa na mambo ya ajabu. Wananiambia huyu haolewi. Nikamwambia he. Wakasema haolewi eti yule. Wanasema huyu haolewi, wewe mtumishi wa Mungu una kelele, wewe ni nani wewe kijana? Una kelele, huyu haolewi. Nikamwambia mlifanya nini? Wakasema tumecheza naye huyu toka akiwa kijana, hamna kuolewa. Nikamwambia kwa hiyo saizi mkimwachia anaolewa? Wakasema hata tukimwachia imekwisha. Nikamwambia imekwisha nini? Akasema imekwisha. Maana yake katika ulimwengu wa roho aibu ina tabia ya kucheza na majira ya mtu. Ndio maana tutapoingia kuomba natakiwa uombe kwa hasira. Bwana Yesu asifiwe. Maana hili somo nimeliombea muda mrefu. Roho Mtakatifu akaniambia this is time. Kuna watu Mungu anataka wavushe kwa kiwango kikubwa. Kwa lazima tujifunze ishara ambazo Mungu anazitumia katika ulimwengu wa roho. Kwa mfano, kuna ishara ambayo Mungu anaitumia watu wengi hawajui, believers. Ukisikia testimony ya mtu ambayo imetokea katika maisha ya mtu, inakuwa katika ulimwengu wa roho ni ishara. Kama Mungu alifanya kwa fulani, maana yake na kwako anaweza kufanya. Kama Mungu alifanya kwa Sara, maana yake na kwako anaweza kufanya. Kama Mungu alimtakasa Naamani ukoma, na kwako anaweza kufanya. Kama Mungu alifanya Bartolomayo aone, na kwako anaweza kufanya. Manake tunavyosoma neno, zile ni ishara, zile ni experience watu walizopitia. Hakuna kipya ambacho unapitia watu hawajapitia. Manake unatakiwa kwenda kwenye neno kuangalia ni nini unachopitia na kutafuta mtu aliyepitia ile experience na kuangalia kujifunza namna alivyovuka. Manake katikati yetu tunao kina Gideon, watu mashujaa ambao bado wanapepeta ngano. Wanatakiwa kwenda kwa Gideon wajifunze namna Mungu alivyomtoa kwenye kupepeta ngano. Kuna watu, hizo ni ishara ambazo Mungu anazitumia katika ulimwengu wa roho. Kama alitenda kwa wengine, mimi nimekuja nikuhakikishie ya kwamba na kwako kuna makubwa yanaenda kutokea Novemba, ya kwako kuna makubwa yanaenda kutokea Disemba. Mungu ni yule yule aliyewapa wengine uzao. Mungu ni yule yule aliyewavusha wengine kwenye uchumi. Mungu ni yule yule aliyenyanyua watumishi wa Mungu. Mungu ni yule yule aliyewapa fedha na dhahabu wengine. Nataka nikwambie kwamba your time has come. Wakati wako umefika. Yule Mungu aliyeshuhudiwa na wengine, ninakuona ukisimama katika hii madhabahu ukija kusema hakika yeye ni Ebeneza. Kuna mtu mmoja naona akisema hakika kwa eneo la uchumi yeye ni Ebeneza. Ninaona aibu inaenda kuondoka kama wana wa Israeli waliofika Gilgali, zile nyayo zao zilipewa nguvu ya kutuliza mafuriko. Walipokanyaga kwenye ule mto, ghafla maji yakasimama. Ninaona nguvu ya ajabu inakuja kwenye miguu ya watu, nguvu ambayo sio mafuriko yoyote hayataweza kuzuia tena. Kazi yako ni kupiga hatua kwenda kukanyaga kwenye ukingo wa mto. Neno la Mungu linaniambia kipindi wana wa Israeli wanavyokanyaga kwenye ule mto ilikuwa ni kipindi cha mafuriko, lakini nguvu iliyokuwa kwenye miguu yao ilikuwa ni zaidi ya mafuriko. Ni wale wale waliopitia aibu nchi ya Misri, ni wale wale waliofanyishwa kazi ya utumwa, ni wale wale waliofyatulishwa matofali. Lakini wakati ulipofika, hata mto wa Yordani uliwatii, hata bahari ya Shamu iliwatii. Ninaona kuna nguvu kwenye miguu ya mtu, nguvu ya kupiga hatua kwenye this season, hatua ambayo hujaipiga. As I'm talking right now, there is power that is coming to you. Na neno la Mungu linasema walipovuka Gilgali waliacha kumbukumbu, waliweka mawe 12. Akasema watoto wenu watawauliza haya mawe ni ya nini? Utawaambia kuna siku, oh my God my Father, tulivuka katika mto kwa ushindi. Utawaambia tulipitia aibu, lakini Mungu akageuza ile meza. What the enemy meant for evil, the Lord turned it around for you. Ninaona kuna Watu aibu inaenda kuviringishwa, aibu inaenda kuviringishwa. Hapa ndo Gilgali, hapa ndo Gilgali, pale ambapo aibu iliondolewa. Nasikia aibu ya uchumi leo ni mwisho. Nasikia aibu ya ndoa leo ni mwisho. Nasikia aibu ya uzao leo ni mwisho. Nasikia aibu ya kufedheheshwa, aibu ya kudharaulika, aibu ya kukataliwa, aibu ya disappointment. Na declare kwa mtu mmoja, nasikia leo ni mwisho. Ninasikia kuna makuhani 12 ambao wamepewa nguvu kwenye miguu yao, wamepewa nguvu kwenye miguu yao. Na kuvuka sio kwa ajili yako peke yako. Ninaliona taifa nyuma yako, ninaona dunia nyuma yako, ninaona ukoo nyuma yako. Ninataka nikwambie usichoke, kwa sababu leo visivyoongea vitakutii. Mto unajua miguu ya makuhani, mto unajua wewe ni nani, vikwazo vinajua wewe ni nani. Ninaona jeshi kubwa likipiga hatua in the realm of the spirit. Ninaona watu wanakuwa quickened na nguvu za Mungu, wanaanza kuona light tena, wanaanza kuona tumaini tena, wanaanza kunyanyuka tena, viatu vinarejeshwa. Naona mfumo wa ndoto unabadilika tena, unaanza kuota umevaa viatu vya dhahabu, umevaa viatu vya dhahabu. Oh, something is happening in the realm of the spirit. Mungu akawaambia kuvuka mto Yordani, hii ni ishara ya kwamba niko pamoja na nyinyi. Nasikia tu hapa ya kwamba Mungu anatuma ishara, Mungu anatuma ishara, Mungu anatuma ishara kwa ajili yako siku ya leo. Ninaona ishara inatumwa kwa ajili ya mtu mmoja. Haya bashata la baba hakaraba sata ramakatos. Ni nini kimekuzuia? Ni wapi umekwama? Ni wapi umeshindwa kuvuka? Okarabashata raparakata rabababashata. Neno la Mungu linasema Mungu siku ile alitaka kumtukuza Yoshua. Kuna kuvuka ambavyo kunakuja kwa ajili ya kutukuzwa mtu mmoja kwenye ukoo. Kuna kuvuka ambako kunakuja kwa ajili ya kutukuzwa mtu mmoja. Kuna mtu mmoja alikuwa anatafutwa katika ile nchi nzima ya Israeli. Waliyemkataa walikuwa wamemkubali Musa, lakini yeye walimkataa. Lakini Mungu akasema hawajui ninachoenda kukifanya. Hii aibu, kuna kipindi atafika kwenye ule mto, waliomkataa watamkubali. Kuna watu, as I'm talking right now, ninaona watu waliokukataa wanakuja kukubali tena. Lile jiwe lilokataliwa na waashi, ora bataya, limekuwa jiwe kuu la pembeni. Roko soto bradia. Huu ni wakati wa Mungu kukunyanyua yeye mwenyewe. Huu ni wakati wa Mungu kukunyanyua yeye mwenyewe. Raka sobrada kaba, raka sobrada kaba, raka sobrada kaba. Ayabakala badabada. Ninaruhusu nguvu za Mungu zinatembea, zinatembea. Raka sobrada badabada. Ayabada badabada. Yakala badabada. Wakala badabada. Yesabrada bada. Ni mguso unatokea kwenye miguu ya watu. Ni mguso huo, ni mguso huo. Rakaswata, rakaswata, rakaswata. Ni aibu gani hiyo? Iondoke, iondoke, iondoke. Ni aibu gani hiyo? Iondoke. Rapa, rapa, rakata, rapakata, rakataya. Ay, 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 ay. The power of God is moving. Naona miguu inapewa nguvu. Oyaba, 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 baba, baba, baba. Oyaba, baba, baba, baba. Harapata, rapata, rapata, raka, rapata, raka, rapata. Hayabada. Ninaona jeshi la watu 15 wanaoenda kupewa heshima kwenye eneo la uchumi. Nasikia tu uchumi, nasikia tu uchumi, nasikia neema uchumi. Watu wanaenda kupewa neema uchumi. Mimi sielewi ni aibu gani wametengeneza kwenye eneo uchumi, lakini nasikia heshima inayokuja juu yako. Oh, rakusbara hakadomada rapashata ramakia bados rapasata rabababababa hayamata rabababa hakarabababa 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 kata rapasata eprata rapa yakatara baba ekarabababa ekarabababa hayamasata hayamasata hayamasata. Ni aibu gani umepitia wewe? Leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho. Otara otaraba Heshima kwenye uchumi, heshima, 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 heshima.